Asifiwe. Mimi kwa majina yangu naitwa Shukuru Yohana, nimeokoka na mpenda Yesu. Nilikuja madhabahu hii ya Mlima wa Moto nikiwa nimechoka. Lakini Mungu amenitendea mambo makubwa ambaye mimi mwenyewe siwezi kuyaeleza. Mungu, nilikuja niko zero, lakini sasa mpaka leo hii ninamshukuru Mungu kwa yale aliyonitendea. Nilikuja nimekonda mpaka kiasi kwamba kuna wengine wakajua labda nina ukimwi. Lakini kumbe ni maisha tu ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nayapitia. Lakini Mungu amenitendea kupitia madhabahu hii ya mtumishi wa Mungu Lozi Joseph Mgeta. Aliniombea akanikumbatia. Mpaka leo hii ninamshukuru Mungu kwa afya niliyo nayo hii. Kila mtu anashangaa. Kila mtu ananishangaa, anasema mwenzetu ulienda kwa mganga yupi? Mimi nawajibu naambia mganga wangu mimi ni Yesu. Ni madhabahu ya Mlima wa Moto ndiyo iliyonitendea majibu yote haya mnayoyaona. Namshukuru sana Mungu wa madhabahu hii ya Mlima wa Moto. Namshukuru sana mtumishi wa Mungu Lozi Joseph Mgeta. Nashukuru sana kwa kuniombea mpaka nilipofika mahali hapa. Kwa akili zangu mimi mwenyewe nilivyokuwa mtaani huko nilikuwa siwezi. Lakini nilivyokuja kukanyaga kwenye hii madhabahu namshukuru Mungu. Nimepita madhabahu nyingi ambazo siwezi nikazitaja kwa majina. Lakini huko kote sikufanikiwa chochote. Nilipofika kwenye madhabahu hii ya Mlima wa Moto, kwa kweli Mungu amenitendea. Ninamshukuru Mungu kwa madhabahu hii. Na pia mpaka sasa hivi nimefika ya kwamba ni muimbaji, ninaimba kwaya, ni mhudumu, niko mahali hapa kwa yale matendo Mungu aliyonitendea. Bwana Yesu asifiwe.
Dada Shukuru Yohana, umesema ulikuwa na UTI sugu, mpaka hivi sasa tunavyoongea umesema ya kwamba Mungu ameweza kukutendea. Unaweza kumthibitishia ndugu mtazamaji wetu ya kuwa ugonjwa huo mpaka hivi sasa umeondoka na haupo kabisa kwenye maisha yako?
Ni kweli ugonjwa huu umeondoka kwenye maisha yangu, haupo tena. Ninamshukuru Mungu wa madhabahu ya Mlima wa Moto.
Swali lingine ambalo umesema ya kwamba ulikuja ukiwa uko zero. Unaweza kumwambia nini mtazamaji wa Ebeneza TV? Mungu ameongeza nini kwenye maisha yako mpaka umetoka kuwa zero na sasa tunakuona Shukuru ambaye ni mwingine? Unaweza kusema nini ambacho Mungu amekiongeza katikati ya maisha yako?
Moja, kwanza ameongeza mwili wangu wenyewe, sikuwa hivi jinsi nilivyo. Ameongeza kwanza mwili wangu, afya yangu imeongezeka. Alafu na kitu kingine ameniongeza kwamba nimenunua kiwanja Kibamba na nimejenga vyumba viwili.
Kama unavyoweza kusikia mpenzi mtazamaji ya kwamba Shukuru Yohana Mungu ameweza kumtendea, ameweza kupata kiwanja Kibamba na amejenga nyumba yake ya vyumba viwili. Haya ni matendo makuu kwa Mungu wetu. Ni namna gani Mungu anaweza kutenda katikati ya madhabahu ya Mlima wa Moto.